Bricks ni kama imeanza kuisha.
Sasa hii maisha mimi nimeanza kupiga tu, si hata pesa angekuwa si naweza kusaidia hata maji.
Bandua, mubandue kwanza umsaidie. Nisaidie kwanza ba.
Ona venye mtoto mzuri kama huyu, mtoto mzuri kama huyu mbona ateseke na sisi tuko bana Obinna.
Pesa bricks ni kama imeanza kuisha. Na Dena aliangukia aje?
Hii kitu si
Pesa vya bricks.
sasa si wacha tu mimi nikusaidie maji alafu
Utajipata huko Deno.
Bwana, wacha mimi nijue nitagonga.
Eno saa hawezi kuwa. Wewe safisha rada.
Ah, tapatana.
Tena hawezi kuwa. Sasa wewe utazeeka sana ukianza kubeba maji kwa kichwa hivi. Hii maji anafaa kuwekea mtu, anafaa kuwekea mtu wa kununua.
Nilikuwa najua kama mahali yako.
Tena wewe naye ni nani? Oh, Mama Deno.
Yaani hata unijui.
Sina kujua.
Huyu ni nani?
Huyu ni beshte.
Huyu ni best yako.
Mimi nimemsaidia kubeba tu maji.
Story yenye nimesikia story.
Amenipata hapo hivi nilikuwa nimebeba maji. Akaamua nisaidie.
Nimesikia story nilikuwa pale ndani nikichuna vifagio.
Story gani mama?
Mnaongea mambo ya mapenzi.
Mapenzi gani mama?
Na mtoto wangu Denos alikuleta kwa boma tu wewe ndio bibi yake.
Amekuwa tu ananipigia story tu.
Alafu unaenda mtoni unaenda kuongea na watu kwa barabara.
Huyu ni beshte yangu amenipata nikibeba maji akaniamua nisaidie tuende
Hii maneno lazima nifikishie.
Ah, Made, kwani Dena aliandika wapi jina yake hapa?
nyumbani.
Kwanza angalia amevaaje.
Hii ya pesa ma engineer.
Huyu mtu unaweza linganisha na mtoto wangu Deno.
Ah, hapo Made sasa umeenda sana.
Eh? Hii maneno lazima nifikishie bwana wangu Ogema. Lazima nimfikishie.
Ah.
Enda mwambie.
Naenda kumwambia.
Sasa mimi chukua tu maji yako.
Nilidhani wewe, niliambia tu mtoto wangu Deno hautakaa kwa boma yangu.
Wewe tutaonana, si namba ya simu.
Utanipigia tu.
Sawa sawa.
Sawa, ufike poa.
Ah, poa.
Hatakaa kwa hii boma. Akanipinganisha, akanipinganisha.
Mimi niliambia watoka hapa waende watafute bwana boma ingine.
Bwana wangu Ogema. Unajua nini? Nimempata huko anaongea na mwanaume mwingine huko. Na niliambia mtoto wangu Deno, huyu msichana hataishi kwa hii boma.
Hataishi kwa sababu anafikiria ni mchezo, lakini si mchezo.
Unajua wewe hujaona chenye nimeona kwa barabara. Huyu hatakaa kwa hii boma. Lazima hii maneno Deno akuje nimwambie.
Akuje wamwambie tukae na yeye tuone kama atakataa akatae, kama atakubali akubali.
Mimi nilijua tu mavalio ya huyu msichana ni mbaya, kutembea ni mbaya.
Ndio huyu.
Ndiye anarudi saa hii, kutoka saa zile ameenda mtoni, ndio huyu anarudi.
Hata mimi nashindwa vile wanawake naye wanakanga, wewe utakaa kwa boma hii namna hii?
Mwangalie. Mwangalie tu. Mwangalie.
Ndio analeta maji.
Nimempata tu mimi mwenyewe na mwanaume wamesimama.
Kama mvua ingenyesha
Unaona ile siku niliambia mtoto wangu Deno hapa, huyu msichana si mtu wa kuoleka. Akang'ang'ana, akakazana, akakazana, akasema wewe ndiye ataoleka kwa hii boma. Sasa ngoja arudi. Wacha tu arudi, mimi tena nataka kumwambia akikataa mwenyewe atajionea kwa macho.
nitajionea na macho mwenyewe. Kama tabu wewe mwenyewe ndio unaitafuta.
Mwenyewe apate tu. Mimi sitakubali. Sitakubali hiyo. Deno mtoto wangu.
Sana WhatsApp. Habari ya huko?
Kuja.
Tuko kuja hapa
Nzuri. Kuja, kuja hapa. Kuja.
Kuna maneno?
Kuja tu ukae hapa mtoto wangu.
Unajua shida yenu siku hizi mkiniita hata nimeanza kuogopa bwana.
Usiogope, si mambo ya kuogopa.
Habari ya kushinda huku Madena mzee.
mzuri.
Habari ni mzuri. Sasa nilikwambia ile siku huyu msichana hatakaa hapa.
Msichana mgani?
Huyu tu bibi yako huyu mwenye ulileta kwa hii boma.
Tena ndio vitu kama hiyo, kama ningejua mnaniitia singekuja kukaa hapa.
Nimewapata leo. Nimewapata leo.
Niwaambia mambo ya bibi yangu mwachane nayo. Mwapata kufanya nini?
Nimempata na kijana mwingine kwa barabara kama
Kama
Kijana mgani?
anatoka mtoni. Mimi sijui anaitwa aje, alikuwa na overall nyingine ya blue.
Kijana mgani? Nyinyi mwachane na bibi yangu bwana. Bibi yangu mambo ya vijana huwa hapendi bwana.
Siku moja utampata mwenyewe.
Kwanza tangu tu nilete huyo bibi yangu hapa mkaanza maneno sana, kila siku ni bibi yangu, kila siku ni bibi yangu.
Mimi nilikukataza huyu msichana
Mmekutana naye wapi?
unaonanga makosa yake,
hawezi kuishi hapa.
Made, wewe nilikuandika hapo kuchuka bibi yangu penye anaendea, unaenda kuangalia penye yako.
Hapana, nilikuwa nimeenda kuchuna mafagio pale.
Alafu ukamuona.
Nikamuona amesimama pale na mwanaume na maneno yenye walikuwa anaongea ni ya mapenzi. Maana yake hata olekea wewe.
Mapenzi gani?
Huyu ni msichana wa kupita njia.
Mambo ya nyumba yangu na bibi yangu ndio wakasema mwachane naye.
Haya.
Full stop. Wacha niwaambie leo.
tumewachana na wewe, na wewe nao ujue shida iko mbele.
Siku nyingine tena mtaniita story nyingine ujinga kama hiyo. Tutamalizana na nyinyi vizuri, acha niwaambie. Ni kama ndio kama hapa nitahama kwa sababu ya bibi yangu ati mkutana naye wapi?
Haya. Kwa barabara mtoni kama anaenda mtoni. Sasa pale alikuwa amesimama nao mwanaume amevaa overall ya blue pale kwa barabara huko.
Niwaambie story ya bibi yangu mwachane naye.
Mimi nilijua hutaamini hii maneno, lakini naomba Mungu amerudi ako kwa nyumba yako huko.
Baada ya kwa barabara hapa ameshakuja.
Kwa nyumba?
Eh.
Yako kwa nyumba.
We babe. Babe.
Yeah.
Hebu kuja. Unajua wazee wanataka kuanza vita kutusumbua hapa. Hawataki nyumba za watu ziendelee.
Najua huwezi kubali.
Hakuna mambo ya bibi yangu mwachane nayo bwana. Hiyo story hiyo sasa kubaliana na nyinyi.
Mambo kama inaharibika lazima anatengenezanga.
Hebu kuja kidogo. Ai. Wanatengenezanga nini?
Nilijua hutakubali hii maneno, lakini naomba Mungu.
Wewe chunga, wewe bwana yako hapa ni ugema, chunga bwana yako. Wacha vita kuchunga bibi yenye si wako, achana na yeye.
Wewe ni mtoto wangu, wewe ni mtoto wangu, lazima nikuangalie vizuri.
Eh. Mtoto kaa hapo kwanza.
Wewe ni mtoto wangu.
Unaona watu wawili hao?
Eh, wafanya.
Hao watu wawili hao hawatutaki.
Wewe msichana, si nimekupata mimi mwenyewe.
Eh? Nikifanya.
Ulikuwa unaongea na nani pale kwa barabara?
Aule
Hata badala ya kuleta maji.
Yaani Yesu hawezi salamia hata mtu akisalamia mtu anakuwa rafiki yake.
sasa ule amekuwa tu amebeba tu maji, amekuwa tu anatembea.
Ule hakuwa mtu wa kusalimia.
Alikuwa anafanya.
Walikuwa wameshikana mikono na ule amembebea maji.
Ah, hiyo ni uongo. Mimi sijashikana nako na mtu, hiyo ni uongo.
Wameshika mikono. Mlikuwa mmeshikana mikono aje?
Hakuna, tumekuwa tunatembea tu, amenibebea maji.
Haya, mimi nakuambia utakuja kujionea we mwenyewe.
Yaani bwana hiyo vitina yenyu itafanya
Hakuna wewe unajua tu alikuwa amesema hataki mimi nikae hapa. Sasa hiyo tu ni maneno ndio anatafuta.
hiyo vitina yao watafanya tuachane. Ndio
Haya, ni
Eh, wanatafuta tu maneno ndio
najua maneno yao.
sawa, ni
tuachane.
Hapa tumesema hata mfanye aje, mwenda aje, mfanye nini, mwende wapi na wapi, tumesema.
sawa, nimewaacha.
Tumeiwacha,
Au hataki tu tuishi.
Nimewacha.
lakini utajionea mwenyewe.
Nimewacha, utajionea.
Tajionea nini? Hakuna.
Wanatafuta tu
Ndio huyu tu.
Tumeiwacha.
maneno.
Wewe ingia kwa nyumba, acha nilete sukari. Escort iko.
Haya.
Hiyo sukari upike chai saa hizi haina kuja.
Utakuja kuniambia tena.
Nimesha nyumba yangu, msiachana na nyumba yangu, acha niwaambie leo. Ndio ilikuwa mara ya mwisho story ya bibi yangu. Ati kunitaka mikutano kila saa mikutano, sijui bibi yako amefanya nini. Sijaandika hapo acha na kuchunga bibi yangu. Hiyo siku ilikuwa siku ya mwisho.
Nimewacha.
Nimeshawaambia.
Nimewacha.
Niaje niaje? Na huyu fala wako hapo.
Aule ametoka siku amekaa.
Hayuko. Sasa wanarudi saa ngapi?
Ah, anarudi majioni 5 huko.
Majioni.
Na saa hii ni saa 8.
Wewe huwezi jua.
Ah, kila siku hata ashanipatia.
Sasa tutoke ama naweza eh?
Ah, tunaweza tu tulia tu hapo angalau tu 5.
Mimi siamini. Kwa mtu tu hadi umekuja umekaa.
Si mimi ndo naishi na mimi ndo najua matime zake za kurudi.
Huyo fala saa nyingine anaweza enda vibarua zake zikose kuivana.
Hakuna, ananipigianga simu.
Hata credit siku hizi amesota, sidhani kama anaweza kuwa anaweza kupiga credit. Simu siku hizi.
Hata nimeongea tu naye hapa akaniambia anaenda kurudi by 5, akaniachia akanitumia pesa ya sapa.
Sasa hata kukula anaweza kula. Sasa tuchill tu hapa. Siamini. Nyumba ya mtu.
Au tushie tu.
Babe.
Eh?
Tena kuna nani hapa? Samido bwana bro yangu, shida ni nini tena?
Nilikuwa nimekuja tu kuulizia bana.
Kuuliza nani?
Si kuna kibarua ilifaa.
Sasa kama unauliza mnasimama na bibi yangu mnashikana nini mpaka mnaekana mabega hivi?
Si nilikuwa namwambia asikie kenye namwambia.
Ulikuwa unamwambia nini?
Ndio
Hebu shida ni
Alikuwa anakuulizia kama uko penye tumetoka.
ati nini?
kuna kibarua tulifaa kwenda.
Alikuwa anataka ufanye naye kazi.
Kibarua kwenda wapi? Mimi naenda fanya naye kibarua kuanzia lini? Saa ngapi wapi hapo? Sasa ndio nini? Siko naongea na wewe bwana.
Acha tu.
Sasa hii ndio kora maanza hapa, si ndio? Kiambi kusaidia siku tutapatana na wewe. Wacha nipate mkora mwingine hapa. Huyu ndio ni vitu mama alikuwa ananiambia, kumbe alikuwa anasema ukweli. Toka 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 nje toka. Hapa sitaki biashara yako kuanzia leo.
Sasa niende wapi?
Chukua vitu zako, sitaki biashara hapa.
Sasa basi tuongee, tuongee.
Hakuna tuongee, hakuna vitu ya kuongea. Yaani ongea na huyu mwenye nilikuwa naongea na yeye mwenye analeta na kuvaa. Ndio unaongea hapo ndio. Yaani ongea na huyu mtu wako hapo anakata miwa ya mnyaso hiyo. Sasa hapo lenyewe lishaanguka mnaongea na yeye nini? Nakuvaa hapo roni hapa ati. Yaani useni tena sasa kujaribu kupata hata mbele kwa njia. Eh? Hii tabia gani mnafanya kweli? Hii tabia sipendi bwana. Yaani Samido siku hizi pia anataka takingi watu kumbe. Anakuja paka kutongozea bibi yangu kwa boma. Na amevaa apron ya kukata miwa ya miasa ya miasa yenyewe ilishaanguka kitambo. Hii kitu madali niambia tu nikileta huyu msichana hapa, tu msichana hawezi ishi. Ni mtu wa macho mingi. Kumbe nimekuja sasa kuona kweli. Unaweza kukataza kitu utakana usikie. Sasa kama ningesikia wazazi. Sasa ni kama nalitanga hata wanaume kwa nyumba hapa kama siku. Tena niongea na wazazi wangu waniachie. Ai. Ai. Yaani wamenimaliza.